Hii ni Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ya video hii, lakini pia uka turn on notification na usisahau kuacha ujumbe wako mfupi wa maandishi chini ya video hii.
Ehe.
Ukawaambie ulivyoniona.
Na anaenda na Tarime.
Unaenda na Tarime?
Naenda Naenda kwa wakwe zangu.
Unaenda kwa wakwe zangu? Kawasalimie wakwe zangu wote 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 wote.
Sawa.
Waambie nimeanza gongo moja, si unaliona huko?
Nimeliona.
Umeliona, umelionyesha sasa?
Nimeliona.
Sasa ukawaonyeshe kwamba hii ngoma inaelekea Inaelekea ukingoni.
unatembea mwisho. Sawa sawa.
Ikiwa tayari nikishatupa na hili nikishatupa na hili nikaanza kufanya hivi nikaanza kwenda hivi sasa, sio nanyenyekea hivi sawa. Nataka uchukue nani kofia. Nataka ukienda Dar es Salaam ukawaambie.
Basi ndugu mtazamaji wangu, uzalendo umeweza kumshinda Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida, ambaye pia ni mwanasheria mkuu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ikumbukwe kitu kimoja kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, alibainisha katika taarifa yake aliyoitoa akiwa nchini Ubelgiji na kueleza kuwa kitendo ambacho alifanyiwa ni kwamba alifanyiwa hata kabla ya Spika Job Ndugai kutoombwa na kutoa mwongozo kuhusu mshahara wake. Alisema kwamba uamuzi wa kufutiwa mishahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge ulipwa, awe anaumwa au mzima, awe amehudhuria vikao vya bunge au la, ni uthibitisho mwingine wa ukiukwaji wa katiba na sheria na utaratibu. Maneno ni ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Pia akaendelea kwa kusema kwamba ninaadhibiwa na tunaadhibiwa sio kwa sababu sisi ni wasaliti wa nchi yetu, bali ni kwa sababu ya kukataa kunyamaza na kufumba macho wakati maslahi halisi ya nchi yetu na wananchi wetu yanahujumiwa. Aidha, alilaani na kuita ni uamuzi haramu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sheria ya uendeshaji wa bunge na kanuni za kudumu za bunge letu, na pia haujazingatia misingi ya haki katika kufanya maamuzi yanayoathiri haki na maslahi ya mheshimiwa mbunge huyo. Basi mapema mwezi uliopita, Mheshimiwa Spika Job Ndugai aliombwa na kutoa mwongozo wa kusitisha mshahara na posho za kibunge za Tundu Lissu kwa kusema kuwa hajahudhuria vikao vya bunge bila ruhusa yake. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba kuhusiana na malalamiko haya, Mheshimiwa Spika Job Ndugai aliweza kujibu kwamba hajapata taarifa yeyote juu ya kuzuiliwa kwa mshahara wa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu, na akamtaka mbunge huyo kuandika barua katika ofisi ya spika juu ya madai yake. Akasema kwamba bunge lina taratibu zake na mtu anapokuwa hajapata mshahara huendi kudai kwenye mitandao. Hivyo Mheshimiwa Tundu Lissu aulizwe kwanza kama amezifuata hizo taratibu. Akaongezea kwa kusema kuwa wabunge ni kama watumishi wengine wa umma, hivyo vile anavyofanya mtumishi pale ambapo hajapata mshahara wake, na mbunge naye anatakiwa afanye hivyo hivyo. Basi ndugu mtazamaji wangu, tu nikwambie kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kuandika barua yake rasmi na kutoa siku 14. Ameweza kuandika kwamba mbunge wa Singida Mashariki ameweza kuandika barua katika ofisi ya katibu wa bunge akitaka malipo hayo yafanyike ndani ya siku 14.
Vinginevyo Mheshimiwa Tundu Lissu ataenda mahakamani. Basi kwa upande wa Mheshimiwa katibu wa bunge ambaye ni Stephen Kigaigai ameweza kusema kwamba bado hajapokea barua hiyo. Lissu bado yuko nchini Ubelgiji ambako anaendelea na matibabu ya risasi. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kitu ambacho unaweza ukakifahamu kuhusiana na Tundu Lissu, hivi sasa amekuwa akishtumiwa kuhusiana na kula michango ya watu ambao wanaweza kumchangia. Lakini mmoja wa mtu ambaye anahusishwa naye sana kuhusiana na kuhujumu ni kuhusiana na mdau mmoja ambaye anaitwa Margaret Kobelo Gonzaga. Basi Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kusema kwamba hii inanihusu na inahusu matibabu yangu, hivyo naomba nisinyamazie swala hili. Mimi simfahamu Margaret Kobelo Gonzaga kabisa, sijawahi kuonana naye na sijawahi kupokea mchango wake wowote kabla ya siku ya jana, ambapo alikuwa hajawahi hata kusikia jina lake, hajawahi kumdhamini uhai wake kama kuna kitu kama hicho. Hajagharamia safari yangu ya Ubelgiji wala matibabu yangu kwa kipindi chote ambacho nimekuwa Ubelgiji. Nimetafuta mwandishi wa habari hii ili kumuuliza uthibitisho wa maneno haya, lakini meseji yangu haijaenda. Nahisi ameniblock. Nafikiri lengo halisi la meseji hii ni kuwatisha wale wote ambao wamejitolea kidogo walichonacho kunichangia gharama zangu za matibabu na za kujikimu kwa muda wote huo ambao yuko hospitalini. Lakini akaongeza kusema lengo ni kuwatisha kwamba mnafuatiliwa na TAKUKURU au usalama wa taifa na kushtakiwa kwa tuhuma za utakatishaji fedha. Kama lengo ndo hilo, naomba mpuuze meseji hiyo. Hakuna kosa lolote la jinai la kumsaidia mgonjwa yeyote fedha za matibabu na za kujikimu. Hakuna utakatishaji fedha hapa. Hizi ni hila chafu za kuwatisheni ili msiendelee kunichangia. Wakati wao wameninyima fedha za matibabu na za kujikimu, na sasa wamenipola hata mshahara wangu na posho za kibunge. Basi Mheshimiwa Tundu Lissu akaweza kushauri kwamba taarifa hizo zipuuzwe. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Lakini kama unapendezwa na habari yetu, pia unaweza ukaishare katika sehemu mbalimbali kadri unavyoweza. Basi asante.
Ehe,
Ukawaambie ulivyoniona.
Na anaenda na Tarime.
Unaenda na Tarime?
naenda
Unaenda kwa wakwe zangu?
kwa wakwe zangu.
Kawasalimie wakwe zangu wote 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 wote.
Sawa,
Waambie nimeanza gongo moja, si unaliona huko?
nimeliona,
Umeliona, umelionyesha sasa?
nimeliona.
Sasa ukawaonyeshe kwamba hii ngoma
Unatembea mwisho.
inaelekea ukingoni.
Sawa sawa.
Nikiwa tayari nikishatupa na hili, nikishatupa na hili nikaanza kufanya hivi,
Oh, oh,
nikaanza kwenda hivi. Sasa sio na